Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto. Hivi Hamisa Mobetto kasharudi Bongo eh?
Ya, atakuwa amesharudi Bongo, maana nimemwona leo yupo na yule aliyekuwa manager wa Alikiba, Esi Mgimba.
Esi Mgimba.
Akimletea keki.
Okay.
Akiwa kwa sababu si ndio alikuwa
Alafu akasema kwamba jamani, birthday imeisha lakini bado nazidi kupokelea napokea makeki.
bado napokea makeki kama yote.
Yeah.
Kwa maana yake atakuwa ameshakuja.
Kwa wanarudiki kimya kimya mastaa wasiotaka mambo mengi.
Ya, inaonekana yeye ambaye hataki mambo mengi kujionyesha, si ni nini, nipo kwenye ndege nakuja, anaamua kuja kimya kimya na nyumbani kwao hapa hivi. Unajua mwenda kwao wanasema kwamba mwenda kwao ni nini sijui ya mamesali hao.
Mrudi kwao utunzwa au mpenda kwao utunzwa.
Kwa maana yake haina haja tena kwa sababu kwamba nakuja Tanzania wakati ule unaenda kutuambia unabidi uje kimya kimya kama ulivyoondoka.
Okay. Yeah, okay. Sasa Hamisa bwana ameweza kutusanua kwa huu ujumbe. Sio tena madada wetu hawa ndugu yangu.
Master wa kibongo.
Mastaa bwana wanajaribu kutusanua kwa maujumbe tofauti tofauti ambayo tunaona kabisa kwamba yanafaa, inabidi tuwasogezee wana together na sisi tunafanya hivyo.
Okay.
Sisi ni nani tusiwaletee bwana ujumbe
Ujumbe ambao unamhusu Hamisa Mobetto.
ambao ameuandika Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa bwana ameweza kuandika kuhusiana na wale watu wenye roho za kwa nini, wa roho mbaya.
Wale watu wenye chuki wa kumwangalia kwa jicho la tatu,
Yaani mtu akiendelea, huyu atakuwa Freemason huyu.
huyu ananyoka ndani.
Atakuwa na kondoo ndani anatema pesa hiyo.
Huyu inatoa pesa. Huyu maana yake ana vifaranga yaani vyenye vikilia tu vikimuita mamake ni pesa za kutosha. Kwa wale watu wa hivyo ambao ukimwona mwenzako kafanikiwa unaweza kutafasiri vibaya. Imebidi awaandikie ujumbe.
Ya Hamisa akawaandikia hapo ujumbe. Yeye anasema kwamba sababu ya watu wengi sana
Kustawi.
au kufanikiwa. Sababu ya watu wengi sana kufanikiwa tofauti na vile ambavyo wewe ulizania ni kwa sababu Mungu anawaona wao tofauti na jinsi ambavyo unawaona wewe.
Okay?
Narudia tena, sababu ya baadhi ya watu kufanikiwa tofauti na vile ambavyo wewe unawafikiria ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaona wao tofauti na wewe ambavyo unawaona.
Sawa sawa. Manake
Anasema kwamba you see what you wanted to see, kwa sababu wewe unaona kila ambacho unataka kukiona.
kile unachotaka kukiona.
Kwa hiyo wewe unachotaka kukiona kwa mtu ni anaanguka. Kwa hiyo utaona maanguko yako tu, lakini hutaona mafanikio yake.
Okay. Kwamba hapo nipenda pale mwanzoni kabla ya huko kwamba wewe unavyomuona ni tofauti na Mungu anavyomuona.
Muona
Yaani wewe unamuona huyu hapo jamaa yuko hivi, lakini Mungu anamuona yuko tofauti na wewe unavyomuona.
wewe ambavyo unamuona.
Kwa maana wewe usimuona huyo jamaa huyu hana kitu. Yaani kwa kumwangalia haraka haraka, huyu hana kitu, huyu hatafika mbali huyu. Huyu hatafika mbali.
Huyu nakwambia huyu atoboi mwaka kesho huyu.
Lakini kumbe Mungu anamuona tofauti na wewe unavyomuona.
Mungu anamuona mbali sana.
Yaani huyu kijana huyu hivi alivyo atakuja kuwa mtu mkubwa sana kwenye taifa hili. Lakini wewe umeshamuona, mimi nakwambia huyu hatafika mwakani. Kuna watu walikuwa wanasema kuna utani ambao walikuwa wanaona Insta kwamba Harmonize hatafika mwakani, muziki atakuwa ameacha. Umeona? Kuna zile kwamba Harmonize hatofika mwakani akiwa bado ni msanii. Atakuwa ameshaacha muziki, atakuwa anafanya kazi zingine. Lakini Mungu kumbe huenda anamuona Harmonize kwa jicho la tatu, huyu kijana atakuja kuwa top in Tanzania. Yaani atakuja kuwa msanii mkubwa sana na East Africa nzima yote kwa ujumla mpaka Afrika. Lakini wewe umeshamhukumu kwamba huyu hapa anakwenda anaenda kuanguka. Lakini Mungu anamuona kwa jicho tofauti na wewe unavyomuona.
Lingine.
Kwa sababu wewe unataka kukiona kile unacho, yaani unapenda kuona kile unachotaka kukiona.
Anasema kwamba you see what you want to see.
Kabisa.
Anasema kwamba unajua hapa you see what you want to see, kwamba hata ukimwona amejikwaa kidogo, niliwaambia.
Unaona?
Niliwaambia. Yaani unaona uko kwenye zile point of negativity bas.
Zile ambao umezishikilia wewe umeshajiwekea kwamba hivi hata ikitokea kitu chochote tu. Kwa mfano sema unaona wameanza.
Akijikwaa kidogo tu.
Ameshaanza, niliwaambia yani hapo ndo mwanzo na bado. Kwamba huyu jamaa hatafika, hatatoboa. Hiyo biashara yake hawezi. Ukamwambia bana nimekula loss bana kwa hiyo biashara nilikuwa nimeanzisha bana. Unaona? Nilimwambia jamaa mjuaji mno. Ndo haya mambo sasa ukamwambia kwa yeye nani Hamisa anatuambia kwamba hivi
You see ambacho unataka kukiona.
unaona kile kitu kabisa.
Anasema kwamba God sees who they really are.
Okay.
Kwamba Mungu anaona jinsi ambavyo wao walivyo uhalisia wao, ila wewe unaona kutokana na negativity zako ambazo umeziweka.
Yaani Mungu yeye uhalisi wao, walivyo
Kwa hiyo anasema baadhi ya watu wanafanikiwa ukiachilia mbali na jinsi ambavyo wewe unakuwa unawatazama au unawatafasiri.
umejijengea mwenyewe. Yeah.
Unakuta yule mtu ambaye hukuzania ndio anakuwa, na yule mtu ambaye ulizania hawi.
Kabisa. Hawi.
Kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana.
Kabisa. Kitu
Hapa amewapiga dongo wale wa masonkorokwinyo ambao wanavunga wenyewe na midomo ya bata.
watu waongeaji ongeaji. Watu wanabwabwaja sana, wanamwongelea mwenzako, mwenzako akifanikiwa unasema unaweza kuaibika tena baadaye. Mbona ulisema kwamba atakuwa hivi, mbona amekuwa hivi sasa hivi mwaka huu jamaa nasikia anataka kununua na gari. So, we kweli? Huyu jamaa nasikia bana, nasikia wewe hujui. Atabadilisha maneno, atasema nasikia sikakopa hela. Hela sio yake yule. Kwa maana yake unajikuta anakutafutia tu, anataka akuone wewe anacho Sidhani kama atatoboa.
Na hiyo hela ni bahati sana kuilipa.
Ile jamaa kwanza alimkopesha, anasikia ni jamaa yule waga acheleweshe hela yake. Ukimcheleweshea tu anakuweka selo. Sasa jamaa mtamsikia kwa gerezani sasa hivi. Mtamsikia ameshawekwa gerezani. Kwa hiyo ni kwa sababu ya wewe tu unavyomuona mwenzio ni tofauti na Mungu anavyomuona.
Nakubali.
Kwa hiyo unaweza kumuona kwamba jamaa mbona huyu atafika popote huyo? Lakini Mungu anajua kwa sababu hapa hivi anafika.
Atafika.
Kuna mtu hata mtu labda mtu anaumwa, kwa sisi tunatazama sasa hali ya huyu hapa sidhani. Lakini kuna mtu ambaye anajua maisha yako ameyashikilia hivi, ambaye ni Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kwa anakuwa anajua hivi wewe bado sana, yani hii ni changamoto unaugua tu, lakini utaendelea, utasurvive, utaendelea na maisha yako.
Kweli.
Kwa sisi mtazamo wetu huwa ni tofauti kabisa na wa Mungu. Mbali mbali sana. Kwa hiyo usinifikirie mimi vibaya, ukamwona mwenzio jirani yako yuko hivi, ukaanza kumuonea huyu hapa, huyu hawezi akafika sehemu yoyote. Kumbe Mungu naye anamuona kwa jicho la tatu, anasema wewe ndio kiongozi, wewe utafika mbali sana. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri sana kutoka kwa Hamisa Mobetto.
Unaweza ukawa unanidharau mimi, kumbe mimi ndo rais wako wa kesho.
Ya kabisa. Maisha hayaeleweki.
Hey.
Maisha hayaeleweki.
Na mimi mwanangu natakiwa mimi uniangalie, mimi ni superstar. Unatakiwa uwe na mimi vizuri.
Kila mtu huwa na historia yake.
Wewe mwenyewe hapo unatakiwa uwe na mimi vizuri. Inawezekana kesho nikakuweka jela, nishakuwa rais.
Sasa huyo rais akiweka jela watu wake, mbona tena anakuwa hafai? Kwa kulingana na katiba tutabidi tukuondoe. Kwa katiba. Bora nchi iwe chini ya jeshi, ila sio uanze kufunga watu bila makosa. Kwa hiyo kila mtu aga na historia katika maisha, kwa sababu hata unakuta nilikuwa nasoma soma baadhi ya historia fulani hivi kwamba Donald Trump aliwahi kuwa mfanyakazi wa yule jamaa mpigana Mike Tyson.
Michael Tyson.
Alikuwa
Okay. Mwanasheria wake.
mwana mahesabu wake.
Mwana.
Mwana mahesabu, yani kwamba pesa nini, budget ya kitu.
Mimi kwanza ni mwanasheria.
Mwana mahesabu yake, yani anamwajiri kwamba nipige hesabu hizo, weka hizo pesa vipi, nataka niweke kitu fulani, kwa kama vile alivyo nani Don Fumbwe.
Okay. Msalimie mkubwa Fela.
Kwa Don Fumbwe kwa Diamond.
Okay.
Diamond si amemwajiri yule jamaa kama vile ndo mhasibu wake, mhasibu. Kwa hiyo one day kumbe Don Fumbwe anakuja kuwa mtu mkubwa, mambo yanabadilikaga hivyo. Alafu leo hii Donald Trump amekuwa rais wa taifa kubwa kama ile ya Marekani. Mike Tyson mambo ya ngumi yameshachalala ndugu yangu. Jamaa mpaka unasikia shaga ifilisika, shaingia kwenye skendo za kufilisika kwa sababu alikuwa na pesa nyingi sana. Umeona? Kwa maisha ya mtu sikajua, ila Mungu ndo anajua.
Kweli. Anajua.
Wewe usimuone mtu ukasema huyu aweza kafika popote. Kumbe Mungu anamwangalia kichwa.
Kwa jicho lingine kabisa.
Ujumbe wa Hamisa nimeupenda sana mimi. Nimeupenda sana. Nimeupenda sana mimi. Kwa hiyo inabidi bana tujifunze kuishi na watu.
Yeah. Kweli.
Heshimu kila mtu anasema, kwa sababu hujui kesho yake.
Kweli. Nakubali.
Kabisa.
Weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.